Dozen Selection.
Dr. Caesar, hii imekaaje kidaktari na kuna madhara gani ambayo Uzi anaweza akakabiliana nayo kutokana na hiki ambacho amekifanya?
Kwa huyu Lil Uzi, cha kwanza kabisa hataruhusiwa kuchangia damu hivi karibuni kwa sababu amechora tattoo. Lakini kitu kingine ambacho ni kibaya kwake ni kwamba ulimi huo unakuwa una asili ya majimaji, yani una mate. Sasa kidonda ili kusudi kiweze kupona huwa kinahitaji sehemu yenye ukavu. Ndio maana hata kama ukiwa na kidonda kikiwa kinakaa muda mrefu kwenye maji, chelewa kupona. Kwa hiyo changamoto kubwa ni kwamba kile kidonda kitachelewa kupona kwa sababu ulimi unakuwa na mate, na kidonda kikichelewa kupona ni vyepesi kuweza kupata maambukizi ya bakteria. Kwa hiyo kinahitaji care kubwa sana. Kwa hiyo baadhi ya watu wasije wakaona wakaanza kuiga, kwa sababu pale kunahitaji care kubwa sana. Kwanza care ya antibiotics, dawa hizo, lakini vile vile ya kuhakikisha kwamba kile kidonda kinapona. Otherwise unaweza ukashangaa mtu anaanza kupata kidonda ndugu na baadaye kikatengeneza saratani.
Do, huyu Mnyamwezi bana kama kashashindikana hivi au tumwache tu aendelee na maisha yake.